Naam, karibu tena mtazamaji wangu popote ulipo katika awamu hii ya pili na ya mwisho ya West TV burudani na sanaa Ijumaa hii. Bado ni tarehe 26 mwezi Oktoba mwaka 2018. Naambiwa tena ndo siku ya kuzaliwa ya rais wetu Uhuru Kenyatta. Tunamwambia happy birthday. Najua mwanamuziki ameingia, lazima atamwimbia happy birthday hapa. Shukran sana mtazamaji kuzidi kufuatilia burudani na sanaa popote ulipo, ikiwa ndo katika awamu hii takuwa tukifahamu mengi kuhusiana na mwanamuziki Mercy Manywe ambaye anaimba nyimbo zake ni nyimbo za Injili papa hapa. Kaa tu pale, zidi tulia, tuma jumbe zako pale kwenye Twitter @WestTV_Kenya, kwenye Facebook West TV, nambari ya SMS ni 22833. Utatuambia uko wapi pia na swali lako tu kuhusiana na shughuli hii ambayo tutakuwa tukiangazia hapa katika awamu hii. Karibu sana Mercy Manywe kwenye West TV.
Asante.
Uko salama?
Niko salama kabisa.
Aha, karibu sana.
Aha. Asante.
Na tukiweza tu kuanza shughuli hapa kwa mtazamaji, tumeona wimbo wako pale, wimbo mzuri sana.
Aha.
Mtazamaji kwa mara ya kwanza anatizama, anaona Mercy Manywe ni nani?
Mhm.
Aha.
Mercy Manywe ni mimi. Ya, mi ni mwanamuziki. Nasikia Sauti ni wimbo wangu, si wimbo wangu wa kwanza. Nimefanya nyimbo mingi lakini huu ni one of my songs. Yeah.
Your favorite ama
My favorite, not really my favorite, inaitwa Ni Wewe. Video inakuja very soon.
Very soon.
Yes.
Aha.
Mhm.
Ulisema nyimbo nyingi sana, masuala ya uimbaji ulianza lini na ilikuwaje ukajigundua uko nayo talanta?
Mhm. Uimbaji nilianza kitambo nikiwa mtoto mdogo, nikiwa mdogo sana, nikiwa around probably 4 years. 4 years. Mamangu anaweza elezea vizuri. Lakini nilianza kuimba nikiwa 4 years, nilikuwa naimba Sunday school. Alafu nika grow from hiyo 4 years ya kuimba ukiwa mtoto to Sunday school, picnics za Sunday school nilikuwa naimba sana. Nika graduate nikaingia choir ya kanisa. Yeah, so from there nilikuwa naimba. High school nilikuwa naimba sana sana hadi nilikuwa naimba sana. Alafu nikatoka hapo nikakuja campus nikaimba pia hadi sasa niko hapa. Lakini professionally nilianza kuimba it's like 3 years now.
Oh, 3 years ago.
Mhm.
Aha. Mbona ukaamua ni kwenda masuala ya uimbaji wa gospel na si secular?
Mimi nimelelewa na wazazi ambao wanamjua Mungu. Siku zote wamenilea kanisani, wazazi wangu wamenilea kanisani. So niliona tu yani, unajua nime grow nikimjua Mungu, yani that's hiyo ndo maisha nimejua, maisha ambayo nimejua nikiwa tangu nikiwa mchanga. So nikaona tu siwezi fika mkubwa alafu ati ni deviate niende kwingine, hapana. Wajua. So nikasema tu mimi nitabaki na Mungu wangu na nitaimba gospel. Na nisipoimba gospel nitaimba contemporary. Actually nikianza kuimba wimbo wangu wa kwanza hata haikuwa gospel, ilikuwa contemporary.
Yeah.
That ni mziki ya kueducate society, ya kueducate jamii. Yeah.
So Mercy Manywe ameokoka tuseme.
Ndio, nimeokoka.
Aha.
Mhm.
Na kuna msanii anaweza imba nyimbo za Injili na siku ameokoka.
Yeah. Pia inawezekana, manake inawezekana kabisa. Yeah, wapo.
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 Aha.
Mhm.
Tukiangazia safari yako, unasema ni nyingi sana, umeweza kuzitoa nyimbo nyingi.
Mhm.
Muziki imekuwaje kwako tangu kuweza kuianza sasa professionally wenye umesema 3 years ago?
Mziki imekuwa poa, siwezi complain, imekuwa poa, lakini pia kuna challenges zake ndogo na kubwa, wajua. Kwa hivyo siwezi sema ati imekuwa mbaya, imekuwa poa. Apart from challenges huku na kule. Yeah. Mhm.
Unajua swala kuu sana inakuwa ni hela.
Mhm.
Kwanza kuweza kupata hela za kwenda kurekodi.
Kabisa.
Sijui kwako ilikuwaje ama we ni wale ambao wanasema wanatoka wajiwe kujiweza wale.
Sivyo, kwanza hata watahela. Mi hadi nikiwa campus, nikiwa second year, bado sikuwa najua nitapata hata wapi studio ya kuanza kurekodi wimbo wangu. Although nikiwa after high school, After form 4 nilikuwa introduced kwa kuna rafiki aliniintroduce kwa studio fulani Eldoret.
Mm.
Nikaenda kule, nikafika, nikaingia, my first time kuingia studio.
Mm.
Nili freak out kabisa. Niliogopa, yani nilikuwa na hiyo
Mistari zikapotea.
mistari zikapotea, sikuweza fanya chochote, maanake walikuwa watatu kwenye studio, walikuwa watatu, walikuwa wanaume, na mimi sikuangi mwoga, hata kanisani nimesimama naimba, lakini hiyo siku kusimama mbele ya mic niimbe, nika freak out kabisa, nikaacha.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Lakini nilipojoin campus kulikuwa na rafiki akaniintroduce kwa studio, ndio nikaenda studio kwa mara ya kwanza.
Mm.
Sasa nikafanya wimbo wangu wa kwanza, na huo nilikuwa nafanyia rafiki yangu ambaye alikuwa kama ndugu yangu.
Mm. Mm.
Ilikuwa okay, aliuliwa na Al-Shabaab.
Mm.
So hiyo ilikuwa a very personal song, na I think hiyo ndio ilinipush sana, nikasema acha niende studio nikafanye hivi juu niko na talanta, hii itakuwa njia yangu ya kumlia, wajua.
Mm. Mm. Mm.
So nikaenda studio nikafanya huo wimbo, na hapo sasa nikajua, oh, kumbe naweza walk into a studio and just request to do a song and pay kidogo kidogo, wajua.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Aha. Kwako kuweza so unajiandikia nyimbo zako zote wewe mwenyewe?
Nyimbo zangu zote nimeziandika mimi.
Mhm. So ile wewe inakujaje ile idea ya kuandika mwanzo ndo uanze kurekodi?
Nyimbo zangu zote naweza sema nyimbo zangu zote zimetoka kwa experience ya maisha yangu ama kwa environment yangu jinsi ninavyoishi, wajua.
Mm. Mm.
Kama jinsi nilivyokuambia wimbo wa kwanza Si Ndoto nilikuwa namwimbia kakangu.
Mm.
Okay, si kaka ati alizaliwa na mamangu, lakini alikuwa kaka kangu, maanake tulilelewa pamoja, wajua.
Mm.
Wimbo huu Nasikia Sauti kutoka kwa experience ya ule wimbo wa nasikia sauti, nasikia sauti, sauti ya mama.
Mm.
Wajua nikiwa mdogo mimi nilipelekwa shule na mamangu nikiwa mdogo sana.
Mhm.
Mimi ni last born kwetu. Kwa hivyo mamangu alikuwa mwalimu na hakuwa na mtu wa kuniachia most of the time.
Yeah. Mm.
So alikuwa anaenda na mimi shule, alikuwa head teacher. So anaenda ananiachia mwalimu wa nursery.
Mm.
So nenda nakaa huko, nikajua kutembea nikiwa shule.
Mm. Mhm.
Sasa huo wimbo ilikuwa familia sana kwangu.
Mm.
So nika grow hadi nikiwa msichana mkubwa bado nilikuwa na relate na huo wimbo.
Mm.
So ndo nikasema, nasikia sauti ya mama, mbona nisiimbe wimbo nasikia sauti ya Bwana.
Mm. Mhm. Mhm. Asante. Tukiangazia sasa masuala ya kurekodi kwako, nasema ulianzia pale Eldoret, kufikia sasa unarekodia wapi?
Sasa wimbo wangu wa mwisho nimefanya Spotlight Media na Pastor Eric Komba.
Mm. Mm.
Actually huu wimbo wa Nasikia Sauti nimefanya Spotlight Media. Nyimbo zingine nimefanya Boom Records na producer anaitwa K Keys.
Mm.
Yeah, nimefanya Boom Records.
Mm.
Alafu wimbo wangu unaokuja nitafanya EMB.
Mhm. So ni mtu Nairobi bana, we si mtu wa huko.
Sivyo, I think too. Mi kwanza mi napenda nyumbani sana, hata mamangu anajua nisipokuja nyumbani miezi 3 hivi nasikia niko mgonjwa, wajua.
Ehe.
But sasa yani ni kama yani maisha unasikia maisha iliniweka Nairobi. Nilienda Nairobi kusoma na sasa nikapata pata vibarua kule.
Mm. Mm.
Nikasema acha nifanye fanye. Wajua, lakini ningepewa ati option tu ya nyumbani.
Mm. Mm. Ungerudi nyumbani.
Yeah, home is always the best place.
Aha. Sasa tukiangazia mziki wako zile zenye umerekodi so far, najua sasa ni Nairobi na pia nyumbani ni huku Bungoma. Ukiangazia reception ya nyimbo zako imeweza kuwaje? Ukiangazia juu Nairobi najua iko tofauti, wasanii ni wengi sana.
Na najua Nairobi wasanii ni wengi, kupata hata platforms kaa hizi si rahisi, wajua.
Mm.
You really have to be aggressive ndio uweze kupata platforms kaa hizi, na hata ndio ujulikane in any way lazima ukuwe aggressive. But nyumbani nashukuru Mungu, watu wa nyumbani wameweza kuniimpress tu. Wajua hizi siku zote si eti kwamba, by the way, hii ni mara yangu ya kwanza kuja hapa West FM kufanya, nimekuja West FM, nimekuja hapa mara ya kwanza.
Mm, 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 mm,
Wajua sijaweza kuja, sija pia kwa media sana huku nyumbani, lakini niko na followers wengi wengi sana kutoka nyumbani, kutoka huku Bungoma, Facebook followers, wajua Facebook, Instagram, wote wananifollow.
mm, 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 mhm,
So naweza sema wameweza kuembrace kitu ambacho nafanya na wame appreciate.
mhm, mhm. So mziki wako Mercy, tunaweza sema ni unaweza udefine aje? Unaimba na style gani ya mziki?
Hey, sasa hapo
Mm.
okay, mara ya kwanza nikienda studio niliulizwa nataka kufanya mziki wa aina gani.
Mm.
Nikamwambia mi bado nafanya testing.
Mm.
Niliwaambia nafanya testing, sijajitambua bado.
Hujajitambua bado. Aha.
Lakini Wakati nilifanya wimbo wa kwanza, wa pili, nika realize sitasema tu ati nafanya ati muziki kwanza ni gospel, wajua. So sitasema ati ka secular, mtu atasema anafanya bongo, anafanya sijui hip hop, anafanya nini, but kwangu yani mziki ni mziki. Ka ni worship imekuja, itakuja hivyo na flow ya worship nitaifanya. Kama nini, hadi niko na wimbo wa reggae, wajua, yenye iko na beats za reggae. So siwezi define muziki wangu as at now.
So unaweza fanya style yote tuseme wewe kama Mercy.
Naweza fanya style yoyote ile.
Aha. Na kufanya style pia inategemea na producer ambaye unafanya kazi naye. Kwako sijui imeweza kuwaje kuweza kupatana na producer ambaye ameweza kutolea nyimbo zako?
Usually producer mwenye nimework naye sana, huyo anaitwa Kikis wa Boom Records, yeye huwa anaenda na flow yangu. What I feel at that moment na wimbo ambao nataka kufanya wakati huo, yeye huenda na hiyo flow. Actually amenitolea nyimbo za different kinds. Yeah, na sijaona kama imempea shida ati maybe anasema yeye anafanya, unajua.
Kama msanii ni vizuri kuchagua ile line ya muziki, style of music ambayo unafanya, ama ikue kama wewe ile yenye imekuja utaflow nayo na iende.
Mi nafikiri jinsi ninavyofanya mimi sasa, as in sioni haja ya kusema ati nafanya ati kwa hiyo hebu nikuulize, gospel sasa nitasema nafanya gospel gani? Gospel bongo ama nitaitaje?
Gospel reggae iko.
Ama gospel reggae ama nitaitaje? Sitaki kudefine muziki wangu kwa njia hiyo, manake niko na fans wa different, wanapenda vitu tofauti, wajua. Kuna wenye wanapenda worship and I'm good at worship, mbona nisifanye worship?
Naam.
Na kuna wenye anapenda a danceable song, mbona nisifanye song yenye ataweza relate nayo, wajua.
Tumezungumzia changamoto nyingi sana kama kijana. Sijui umejikaza vipi ku overcome hizo machangamoto ambazo pia umeweza kupigana nazo?
Si rahisi, si rahisi. Kwanza changamoto ya kwanza ni tulikuwa tumesema kwanza finance.
Yeah.
Si rahisi. Mimi nilianza kufanya muziki nikiwa campus. Na sasa unajua ukiwa campus unasoma, si eti unafanya kazi, huna pesa, wajua. Kwa hivyo haikuwa rahisi hata mimi kufanya, ndio maana niko na audios mingi na videos sina mingi. Kwa hivyo haikuwa rahisi eti mimi kufanya, unajua muziki inataka uinvest a lot of money kila wakati. So haikuwa rahisi eti niamkie siku moja tu na nifanya video na nifanye nyingine, unless umepata sponsor ama umekuwa signed na record na label fulani. Kwa hivyo mimi hiyo imekuwa challenge kubwa sana sana sana, na siwezi sema ati imekuwa easy, imekuwa challenge. Basi sasa after nimemaliza shule, after nimemaliza, mimi ni mwalimu, nilifanya education. After nimemaliza shule, after nimemaliza campus nikaanza kufunza kiasi. But nika realize pia najua kufunza, napenda kufunza hadi wanafunzi wangu wananipenda sana, lakini hiyo si calling yangu pia, wajua. Calling yangu ni nifanye mziki na nifanye kusaidia watu huku nje, yaani nifanye kazi ambayo ina touch hearts za watu one by one. Nika realize as mi si mtu ambaye nitajiconfine kwa shule kutoka asubuhi hadi jioni. So nikasema nikaacha kufunza, nikaanza kufanya homeschooling. Homeschooling naenda kwa mtu namfunzia watoto wake, tunapanga kama ni Monday kutoka asubuhi hadi lunchtime nafunza watoto hivyo, alafu kisha ananilipa. Na nikaanza kuwa na hustles mingi mingi, unajua. Alafu sasa saa hizo una hustle ukijipanga ukisema nataka kufanya video ya huu wimbo. Kwa hivyo una save for that very song. So si eti nitafanya video leo, nifanye nyingine kesho, nifanye nyingine kesho kutwa. Siwezi. So hiyo imekuwa challenge, lakini ni kujipanga tu. Ni kujipanga tu, unajipanga mwenyewe tu, na at the end of the day na pia nimekuwa na watu supportive sana kwa life yangu, so wameni push nimefika hapa.
Aha. Yes. Aha. Ukiangazia hiyo duration ambayo umezungumzia kutoa wimbo moja na mwingine, na wewe unaangazia nini sana wimbo wako, labda weze unaupatia muda upi kabla ya kuweza kutoa mwingine?
Okay, mimi kutoa wimbo, mi naweza toa wimbo kila siku, wajua. Na jinsi nilivyokuambia nyimbo zangu zote mi huandika kulingana na circumstance ambayo niko ndani wakati huo. Kwa hivyo hata saizi niko na nyimbo nyingi zenye nafaa kutembea niende studio nifanye. Wajua? So unaweza fanya wimbo kila siku, ila huo uwezo wa kufanya video, unajua audio utaweza afford kiasi kwa kiasi fulani, lakini uwezo wa kufanya video kila mara haipo. Ndio maana unafaa kujipanga na kujipanga.
Mm.
Lakini kuna wimbo ambao nilifanya, hata nilikuwa na hope maybe nita launch leo, lakini haijawezekana.
Mm. Mm. Mm.
Itakuwa launch very soon, nitakuja hapa hapa kuilaunch.
Mm. Mhm. Mhm. Asante mtazamaji, bado niko naye Mercy Manywe hapa kuzungumzia mziki wake tu na safari yake katika mziki. Zidi tuma jumbe zako pale kwenye Twitter ni @WestTV_Kenya, Facebook West TV, nambari ya SMS ni 22833. Tukizidi kuendelea na mahojiano haya. Na Mercy, bila shaka uko na role model katika mziki, ni nani?
Role model wangu katika mziki ni Mercy Masika, my namesake.
Mm.
Yeah, yeye ndo role model wangu na nakumbuka tukikutana mara ya kwanza tulibond tu, yani tulibond tu, akanipenda tu yani.
Yeah. Mm.
Unajua kulikuwa tuna ile favor fulani ilifanya akanipenda na akani-inspire sana.
Mm.
Then tulimeet, tuka exchange contacts, nikamuinvite kwa event. Nilikuwa ni mimi ni peace ambassador by the way, so nilikuwa nafanya hizo ma peace caravan na nini, and then hiyo wakati nilikuwa nafunza Dagoretti High School, Dagoretti Boys High School.
Mm. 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 Mm.
So tukafanya event, tulizalisha kikundi kinajiita The Human Tribe, ni kikundi cha peace within students, among students.
Mm. Mm.
So tuka invite Mercy. I just invited her kaa mchezo na akakuja.
Mm.
Yani unaona alinifanya nika feel vizuri na akanifunza kitu, akanifunza kwamba however much she's a star, she's so humble na anaweza relate na watu kaa sisi.
Mm.
So akani-inspire na unaona muziki wake ni poa, muziki wake uko poa na ni mtu anamjua Mungu, unajua.
Mm. Mhm. Mm. Naam.
So yeye ndo role model wangu as at now.
Mhm. So mnapania kufanya kazi pamoja hivi karibuni, tusubirie?
Yes. Siwezi promise, siwezi sema. Lakini hata Mungu atende, huenda.
Huenda ikaja. Aha. Ukiangazia mziki wa Injili kwa sasa, nasema nyinyi the current musician na ule wa kitambo, unaweza ulinganisha vipi in terms of venye mziki watu walikuwa wanaimba na sasa?
Wajua siku hizi mziki, yani siku hizi content ya mziki siku hizi haina uzito jinsi ambavyo kitambo ilikuwa.
Mhm.
Unajua mziki kama wa Chibalonza the late, Mungu aeleze roho yake mahali pema. Ilikuwa mziki unaweza relate nayo, wajua, ilikuwa mziki unaweza relate nayo na yani ukai feel whatever kind of music yenye alikuwa anatoa, whether ni worship, whether nini, ulikuwa una relate nayo. Ona mtu kama Rose Muhando. Rose Muhando alikuwa anafanya nyimbo zenye ziko vigorous, za kudance, za kuruka, but still content yake ulikuwa una relate nayo, yani ilikuwa inaelezea true life story, inaelezea as in, ilikuwa inaleta uwepo wa Mungu, wajua.
Yeah. Mm. Mm.
Lakini siku hizi sijui, wajua.
Mm. So una admit wewe kama mmoja wa wasanii wa siku hizi mmefail?
Mi najaribu sana, najaribu sana ili mziki ambao napeana huko nje ikuwe na content, ikuwe ni mziki mtu anaweza appreciate, anaweza relate nayo.
Yeah.
Unajua, najaribu sana yani nisifanye mziki bogus.
Mm, mhm. Mm.
Najaribu sana na naomba Mungu kwamba niwezeshe nisifanye mziki yenye mtu atakuwa anasema, "Hey, huyu ni yule msichana?"
Mm. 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 Mhm.
Hapana, sitaki kufanya, sitaki nifike hiyo extent.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Bila shaka hata pia ukiangalia video za wasanii wengine, mtu atashangaa kama hii ni gospel ama ni secular.
Kabisa, kabisa. Ndio maana mi nilisema kitu moja, eh?
Na
Kama ninafanya gospel, nifanye tu gospel na ikuwe tu gospel. Yani ikuwe tu wimbo yenye itafurahisha Mungu, wajua.
mm.
Na kama ni secular basi nifanye secular. Na nikachagua nitafanya gospel.
Mm.
Although nafanya contemporary, na nikwambia mara ya kwanza nikianza nilianza contemporary.
Yeah. Mm.
Na contemporary hiyo ni wimbo tu ya kuelezea, ya kuhamasisha na kufunza, kueducate the society at hand.
Yeah. Mm.
So na hiyo naichukua kama wajibu wangu ama philanthropist. So naichukua kama wajibu wangu kuelezea watu, wajua, kuhamasisha watu lakini nikikuja kwa gospel nafanya gospel yenye iko true.
Mm. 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 Mhm. So Mercy, wewe huwezi fanya collabo na msanii ambaye anaimba secular ku approach leo?
Naweza.
Unaweza.
Naweza.
Inategemea nini? Nini ndo ita content?
Kuna tulikuwa na hii discussion siku juzi, hivi majuzi tukiongea.
Mm.
Niko na rafiki yangu ambaye ni kakangu pia, tuligrow na yeye pamoja, anaitwa Samwana.
Mm. Mhm.
Pia anafanya mziki. Tulikuwa na the same dreams tukiwa wadogo, tukigrow up, wajua. Anafanya mziki. Aya, kuna Kidadi pia anafanya mziki. Wote ni rafiki zangu. But sasa wao wanafanya miziki ya secular.
Mm.
Walichagua kufanya muziki ya secular, wajua? Na si eti hawamjui Mungu, wanamjua, na si eti hawampendi Mungu, wanampenda, wajua? So hatuwezi tengana. Mimi siwezi enda nikafanya secular. Lakini nilikuwa nawapea example kama tu venye mwanamuziki wa gospel anaweza fall in love, anaweza, as in kuna vitu zenye in life zina happen, si ndio? So una relate nazo. So watu wanaona ni crime sana, ni crime sana kwenda mwanamuziki ambaye wa gospel akiimba pengine love song. Yet huyo mwanamuziki wa gospel pia ako allowed ku fall in love, ako allowed kuolewa, ako allowed kufanya harusi, ako allowed kufanya ndoa.
Yeah.
Wajua? So kuna venye hizo vitu zina relate. Wajua?
So what's the future of gospel music in Kenya?
It's hard to tell.
Hard to tell.
Maybe if you asked the future of my music in Kenya, I'll tell. But for gospel music in Kenya, with the trend, unajua sasa siku hizi gospel yenye inakaa more of secular ndio ina hit sana kushinda real real gospel.
Yeah.
Yeah. Na tunaomba tu Mungu atusaidie maana inaenda na generation.
So inaenda na generation, so haina So wewe unakubaliana tu iko sawa, iendelee hivyo.
Siwezi sema iendelee hivyo, but yani nasema kwamba kwenye imefika sasa, yani ni Mungu tu atuonekanie, na yani ni sisi wenyewe tufikirie, tuone tunataka aje. Hii ndio trend tunataka kwa watoto wetu watakaokuja, ama tunataka aje, wajua?
Asante. Mercy, kuna yule ambaye anakutizama kwa sasa, labda angependa kujiunga na mziki, kuweza kuwa mwimbaji, kuanza kurekodi. Najua wewe sasa ulifanyia recording zako Nairobi, lakini yeye sasa ako huku. Sijui unaweza mpatia wasia upi kuhusiana na maswala haya ya mziki?
Mi naweza mwambia hivi kwamba wewe ni mwanamuziki chipukizi ama bado unafikiria kuwa mwanamuziki na unajua uko na talanta, shikilia pale pale. Do not get discouraged no matter what. Jaribu sana, yani usikuwe discouraged, wajua hiyo, yani shikilia, ni kama ambapo unashikilia maisha yako. Mimi nilikuwa nasema ningejua ya kwamba ningejua what I have in me, ningejua kwamba it was so great that I have this talent, ningekuwa nilianza kitambo. Huenda ningeanza hata nikiwa primary school, ningerekodi wimbo wangu wa kwanza nikiwa primary school, na bado si regret, wajua, si regret. Lakini wewe ambao uko pale, kwanza saizi nataka niongee na high schoolers wenye wako nyumbani saizi wamefunga shule. Wewe ambao uko pale na uko na talent, whether ni ya kuimba, whether ni ya kudance, whether ni ya kufanya nini, shikilia pale, that's your talent, shikilia, invest in it. Kama una wazazi waelezee, waonyeshe umuhimu wa talanta na platform zozote zenye unapata, jaribu jifikishe kule, uweze kujieka nje. Huwezi jua, you never know. Juzi nimekuwa na rafiki yangu mwingine anaitwa Princess Leo. Amekuwa mwanamuziki tu chipukizi hivi akicheza cheza akicheza cheza. Ameenda auditions juzi, amechukuliwa na EMB Records. Saizi ako na label, amekuwa signed. Na ni kitu mwenyewe hata anakwambia hakuwa amefikiria kitu kama inaweza mfanyikia, wajua, lakini saizi yako huko. So you never know. Just shikilia tu, jiamini, jiamini kwa lolote ambalo unafanya.
Aha. Ni kama Nairobi kuna opportunities mingi kuliko huku. Kuna siku pia labda kaunti zetu eneo la magharibi hapa zitafikia ile level.
Siwezi sema ati Nairobi kuna opportunities. Yes, Nairobi kuna opportunities mingi, lakini competition pia ni mingi zaidi. Nikikwambia wanamuziki wangapi Nairobi chipukizi wako huko, unaweza kuwa discouraged. Kwa hivyo ni wengi sana, like wanamuziki ni wengi, opportunities ni mingi, lakini pia competition iko stiff. So you can make it wherever you are. Si lazima Nairobi. Si lazima Nairobi. Mi huamini hata kama singeenda Nairobi bado ninge make it.
Mercy, mziki wako kufikia sasa unaweza sema umeweza kufika wapi in terms of wale mafans outside labda Kenya umeweza kufika?
Siwezi sema nimefika outside Kenya hivyo kwa sana, lakini kwa kiasi kidogo nimefika Uganda. Nimejaribu kuuza mziki wangu Uganda. Jipe Moyo actually, huo wimbo wa Jipe Moyo ambao nilifaa kulaunch leo, nilifanya hiyo video Uganda, nilifanyia Uganda Kampala, na hiyo ndo market so far yenye nimefikiria naweza venture in. But sasa kwa Kwa sasa nataka ni lay foundation nzuri hapa Kenya, kisha ni nafikiri nadhamiria sana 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 kufanya collabo na Meddy ya kutoka Rwanda. Hiyo ndo nafikiria sana sasa kwa sasa.
So mziki unalipa kama umevuka boda Uganda, tuseme mziki iko hela.
Ukaingia kwa mziki ukiwa na hiyo mentality ati mziki inalipa, utalia bure, utalia, sikudanganyi. Mziki utainvest pesa mingi, kitambo ikulipe utakuwa umeinvest pesa mingi, na pia nafaa ukuwe mjanja. Mi nilijua, yani nilijua how much mziki itani cost wakati nilirekodi wimbo wangu wa kwanza. So nikaanza kufanya entertainment, nikaanza kufanya all sorts of entertainment. Nika find Mema Melodies. Kuna group inajiita Mema Melodies. Actually it's from my name Mercy Manywe Mema Melodies. Nikaanza kufanya entertainment. So nikiwa campus tulikuwa tunaenda kuomba hizi events ndogo ndogo and we entertain people, tunalipwa pesa kidogo. So after nitoka campus nikaifanya ikakuwa one of my hustles. Unajua, that's one of my hustles. So tutaperform kwa wedding, tutaperform hata kwa matanga, kwa parties, kwa birthdays, tunalipwa. Unajua? So ukisema tu unaenda kufanya mziki, ati unaenda studio unafanya mziki, una record, unafanya video, unakuja unai market venye una market hivi sasa, alafu una expect kulipwa.
Utangoja sana.
Utalia, utangoja sana, ajua.
Aha. Asante sana Mercy Manywe, bado niko naye hapa mtazamaji kwenye West TV burudani na sanaa. Nazidi songa mbele, tuna mahojiano haya. Zidi tuma jumbe zako tu hapa kwenye ukurasa wa Facebook ni West TV, kwenye Twitter ni @WestTV_Kenya. Nambari ya SMS pale 22833. Shukran sana, ni wengi sana wanazidi tuma jumbe zao. Sirengo Jodam wa T Junction Mwanze Kinyozi, salimia Mercy sana. Nimesikia song yake iko juu sana.
Asante.
Aha. Wasia wangu kwake ni kutia bidii, alafu akitoka hapo kupe CD moja uniletee. Aha, asante sana.
CD zipo, CD zipo, eh. Zipo moja inaenda at 200 shillings.
Aha, zinapatikana wapi?
Niko nazo mimi ya.
Uko nazo? Aha. So hizo ina wimbo ngapi? Ama ni hiyo moja yako ile?
Niko na CD ya video nasikia sauti peke yake na niko na CD za audio zangu. So niko nazo zote.
Aha. Aha. Tumeona pia teknolojia, masuala ya teknolojia imeweza kubadilika sana. Ilikuwa mambo na compact hivyo kitambo, sasa CD. Tukiangazia venye teknolojia imeweza kubadilika, wewe imeweza kusaidiaje wewe kama mwanamuziki?
Kwanza imenisaidia, nitaweza sema imenisaidia sana. Juu actually hata ukiangalia saizi CD zinaenda zikipotea.
Yeah.
Zinaenda zikipotea, zitumiki sana juu saizi kuna flash, kuna nini, naweza enda YouTube tu nika stream wimbo, unajua. So mi naona kwa njia fulani imesaidia juu hakuna piracy sana venye ilikuwa. Wajua mtu alikuwa anaenda tu anachukua songs zako anaweka kwa CD anauza anapata pesa. Wajua. So ime reduce piracy at that level. But pia inakuwa pia kuna venye inakuwa, as in inakuwa ina discourage kiasi in that hapo kitambo ungekuja kwa function uperform uuze CD zako. But kwa sasa ni ngumu tena uperform kwa function udirect watu wafanye nini, wa watch YouTube. So maybe utapata hiyo opportunity ya kuuza CD. Juu si kila mtu saizi ana own DVD ama atatumia hiyo CD.
So wimbo wako YouTube labda pia utuambie unajiitaje? So,
YouTube naitwa Mercy Manywe. YouTube naitwa Mercy Manywe, utapata hapo nyimbo zangu zingine. Kisha Facebook naitwa Manywe Mercy. Kuna Manywe Mercy ambayo ni page. Na ningependa kwamba uende pale utafute Manywe Mercy page, ulike hiyo page na unifollow. Pia kuna Manywe Mercy account, lakini kwa sasa niko na maximum friends. So kwenda sitaweza accept friend request yako, lakini ukinifollow kwa account yangu tutaweza patana. Na tutaweza ongea kila siku, wajua utaweza pata information ya muziki nafanya. Instagram najiita @ManyweMercy, same to Twitter. Na pia Facebook niko na page inajiita Smart Baby Foundation. Hiyo ni foundation yangu, Nilifind, acha niseme nilifind. Hiyo ni foundation yangu nilianzisha nikiwa campus. So pia unaweza, kama unapenda kusaidia watu, unapenda kuwork na watu, unaweza pia like hiyo page na tunaweza ongea more tujue venye tunaweza saidiana. Smart Baby Foundation ni basically ni foundation ina deal na kusaidia akina mama wachanga. Tukianzisha tuko tunasaidia akina mama wachanga ambao wako na watoto ambao hawawezi, wameshindwa kuwalea ama hawana uwezo wa kuwapatia malezi bora yanayofaa. So nikaanzisha hiyo foundation nikiwa campus. Usually ilikuwa tunasaidia students wenzetu ambao huenda wamepata mimba wakiwa shule, wamepata watoto na hawana mafuta, hawana nguo, hawana diapers. So tulikuwa tunaenda tunafanya fundraising, nafanya fundraising mimi na rafiki zangu tunafanya fundraising ya baby items, specifically mafuta, nguo, wajua towels na hizo pampers za watoto, alafu tunaenda tunawabariki wale wasichana. Kwa hivyo nilipomaliza campus nikaona mbona nisifanye, mbona isikue foundation, mbona isikue something ya kutouch hearts za watu kule nje. So ni once in a while tunafanya hiyo fundraising, kisha tuna hold events places kama Kibera, kwa slums wapi tunabariki hao akina mama.
Naam.
Usually tunachukua akina mama mwenyewe huenda ako mjamzito karibu anajifungua na hajiwezi, ama mama aliye na mtoto wa kati ya miezi mitatu, miezi mitatu na mwezi mmoja na miezi 3.
Yeah.
Alafu tunasaidia huyo mama na huyo mtoto hadi atakapofika mwaka mmoja. Mtoto atakapofika mwaka mmoja, mama anajiweza kwa sasa, anaweza fanya kazi, anaweza jimudu. Tunampatia kama tunapata capital kidogo, tunampea kuanzisha biashara na anaweza akasupport mtoto wake.
Asante sana. Bila shaka Mungu alipatia kila mtu talanta yake, sio? Na najua wewe umeweza kutumia talanta yako vizuri. Kuna wengi sana ambao wewe pia uliweza kusomea walimu ukaacha. Kuna wengi sana wamesomea.
Sijaacha bado.
Uifanye professionally, that is.
Maybe nitaifanya, naipea tu time. Yani kwa sasa unajua najaribu kutumia youth yangu.
Unaipea time. Unangoja uandikwe.
I'm trying to use my youth to the maximum venye naweza, wajua. Sasa hizi sitaki kwenda ati shule nianze kufunza ati on board nini. Unajua when naweza tumia hii time the best I can.
Unaweza tumia kufanya kitu kingine. Aha. Kuna wengi sana wamesomea taaluma tofauti wajapata ajira, lakini wapo tu. Sijui unaweza waambia nini sasa?
My friend, saizi ajira haipo. Ipo lakini haipo. Ipo lakini haitoshi. Tuko wengi sana. Jiajiri mwenyewe, tafuta. Tafuta jinsi unaweza jiajiri, tafuta vibarua ndogo ndogo, hata kuangalia eti unataka kwenda ofisi ku white collar jobs hazipo siku hizi. Tafuta biashara, anza biashara, anza kuuza smoky, fanya kitu yani, wajua? Fanya kitu. Hivyo ndo maisha inataka saizi. Hakuna otherwise. Lazima tu uanze kufanya kitu kidogo, however small it is. Kama uko na talent, invest in that. But kwanza tafuta venye unaweza generate income, however small that is.
Asante sana kwenye 22833 wengi sana pia wamezidi tuma jumbe zao. Anasema John Adamba, anasema shukran sana kwa mgeni kuweza kufika. Aha, sema we are proud of you Mercy, the sky is never the limit, go higher and higher. Aha, watoto wa nyumbani. Sijui sasa mtoto wa nyumbani. Ehe, bila shaka nakutizama toka nyumbani. Aha, shukran sana. Kuna jamaa hapa anauliza Mercy ameolewa? Swali tu, swali tu.
Hilo swali jamani, bado sijaolewa bado. Mi bado mtoto wa mamangu na babangu.
Asante. Na mnaona muda pia unazidi songa sana. Tukikaribia tena kumalizia malizia shughuli hapa Mercy. Tukiweze kuangazia mziki wako umeweza tuseme tutarajie nini? Kando na video, unasema video ina drop.
Kando na video tarajia, okay, kando na video ambayo naenda kutoa, kuna video ambayo nyingine nataka kushoot hii December na ni launch pia within this year. Yani nilikuwa nimeplan kufanya lakini imedrag kiasi. Kwa hivyo nataka nimalizie, yani nimalize, ni make sure nime hit target ya mwaka huu. Kisha kando na hapo tarajia more about my melodies, wajua entertainment, the entertainment part of my music now. The entertainment part of my music and The revenue creation part of my music. Alafu tarajia more about Smart Baby. Hiyo nao na kupromise kuanzia kwanza January next year. This year imekuwa juu ya vitu mingi wajua, imekuwa bit dormant, lakini kuanzia December tutakuwa na a big function ya fundraising, watu walete items. Atu fundraise pesa, hatutaki pesa by the way. Unaleta items na ni baby items, si eti nini, nguo ambazo zimetumika nataka kuileta huku Bungoma.
Itakuwa Nairobi ama huko?
Kuna nikubalie tu niseme, kuna show inajiita Gift Show, ni Identified Solution Gift Show, iko katika Maisha TV. Mimi ni co-host kule. Kwa hivyo tuko na function huku on 30th of November. So we are trying to combine the two functions, tukuwe na fundraising ya Smart Baby. Na by fundraising, acha tu nielezee ni fundraising tunahitaji, unaleta nguo za mtoto ambaye ako between 0 months to 12 months to 1 year. Na si lazima iwe nguo mpya. Si lazima iwe nguo mpya. Kwenda kuna nguo ulinunulia mtoto wako akaziacha kabla hata ziharibike zikwe. Kuna mama pahali hana hizo nguo anazihitaji. So kama bado nguo ziko kwa condition poa, unaweza zileta. Na pia hatuhitaji pesa, lakini unaweza nunua diapers, unaweza leta mafuta, unaweza anything yenye unaona inaweza faidi mtoto wa mama mwingine, wa mama mwenzako ambaye hana. Wajua? So wakati hiyo fundraising itakuja, nitapost kwa page yangu Facebook ya Manywe Mercy na pia ya Smart Baby, alafu nitawaelezea itakuwa lini.
Asante.
Yeah.
Aha, shukran sana. Anasema Menta Peterson pia natizama. Anasema nisalimie Mercy Manywe.
Asante, nimesalimika sana sana.
Shukran sana. Tupatie kitu moja kabla ya kuweza kuhitimisha hapo. Sijui ni wimbo gani ambao unaweza tupatia chorus hapo.
Ni wewe, nataka kuimba ni wewe. Huu ni wimbo ambao niliimbia shukrani tu kwa babangu na mamangu na naupenda sana. Inaenda: alinifunza mama kufanya kazi kwa bidii, dadi kaniambia nisome nipate degree, ila wakasema yote ni bure tu, usipompata Yesu hujapata chochote. Tena wakaniambia mwana sikia mwana, yeye ni mwaminifu, halali hasinzii. Omba omba usichoke, omba, bado kitambo kidogo atakujibu. Ni wewe Yesu nitiae nguvu, ni wewe, ni wewe, ni wewe tu, ni wewe Yesu nitiae nguvu, mbele na nyuma sina mwingine, ni wewe tu.
Asante sana, sauti nyororo. Bila shaka najua ushaikubali mtazamaji. Ndio kuhitimisha tu shughuli hapa burudani na sanaa Ijumaa hii ya tarehe 26 mwezi Oktoba mwaka 2018. Mimi ni Eric Lumbasi, nimekuwa na Mercy Manywe, upande wa pili ni Hiran Mugaisi. Tukutane Ijumaa ijayo sana wakati kama leo.